Waache kufanya vitendo hivyo. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mohamed Chumvi kutoka Kiteto, alikuwa miongoni mwa walioshiriki katika mazishi hayo.
Tunaogopa hata watoto wakianza kwenda shule tunaogopa, ni wapi tutawaficha vizazi vyetu, tutavificha wapi wapi wapi?
Wale walioua kule Dodoma ni watu ambao wana baba, wana mama, wana kaka, wana shangazi, wana mjomba. Na ikifika jioni wanakwenda kula chakula, wanapewa chakula na wazazi wao.
Tukio hili limeleta hisia na simanzi kubwa kwa Watanzania ambao wamepata kushuhudia habari hizi. Lakini familia hii sasa inazikwa hapa Kiteto, na si kwa pamoja tumefika nyumbani ambako maandalizi ya maziko haya yanafanyika,
Wale mabwana wamefanya kitendo kini kibaya sana, ina maana waliwaingilia kimwili.
Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania pamoja na mimi, tunapoona matukio ya namna hii, unapoona hata katika mtaa wako mtu ambaye umfahamu, ni vyema ukatoa taarifa bado mapema, ili kusudi hata baadhi ya wale viongozi wawafuatilie watu kwamba wamefikia wapi, kama ni wageni waulizwe wametoka wapi, ili kwa ajili ya kulinda usalama wetu katika maeneo mbalimbali.
Alijeruhiwa sana na damu zilimtoka kwa wingi sana, pia sehemu ya mdomo pia ilikuwa imejeruhiwa. Kwa upande wa binti, mtoto wake, sehemu ya kichwa upande wa kulia kulikuwa kama mifupa imevunjika kwa ndani.
na leo miili hii imeletwa hapa Kiteto kwa ajili ya maziko. Na zaidi tu ni kwamba tutapata fursa ya kuzungumza na ndugu na jamaa na marafiki kuhusiana na tukio hili, namna ambavyo swala hili limewagusa.
Albadili ndo shtaka la mwisho, yani ukisoma albadili umemshtaka mtu kwa Mungu kwamba wewe umemshindwa. Mungu aseme naye. Basi Mungu aseme nao kwa matukio anayowafanya.
Itafanyika dua maalum kwa ajili ya kulani jambo hili, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuangamiza matukio haya.
Tunaiomba serikali iangalie swala hili, limetuumiza sana Wanakiteto kwa kweli.
Katika wilaya ya Kiteto sasa hivi kuna watu hapo wanateka watu, wanachukuliwa, hajulikani, wanapotea kienyeji. Hiyo ni matukio makali, lakini kwa hili limetia jamii nzima ya wilaya ya Kiteto kupata uchungu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Naam, tunatoa pole kwa familia kwa